Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Hapa tupo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kibaha. Kikubwa ambacho kilituleta hapa ni kuja sasa kuona mwendelezo wa kile ambacho tulianza nacho mwanzoni kabisa. Najua unatufuatilia mwanzoni kabisa tulizungumza na mkuu wa wilaya kwa njia ya simu na akatuambia Kibaha kuna vijana mwaibua wamefanikiwa kutengeneza dawa ambayo ina uwezo wa kutibu na pia kutumika kama chanjo ya virusi vya corona. Tukafika Kibaha baadaye, kikubwa zaidi kutaka kufahamu kama ni kweli kile ambacho kimezungumzwa kimo, na tukapata bahati ya kuzungumza na DC ama mkuu wa wilaya hii ya Kibaha Assumpta Mshana, na amethibitisha kama ni kweli wanasayansi ama wataalamu ambao walipelekewa dawa kwa ajili ya kufanyia tafiti wamethibitisha kama ni dawa ambayo haina sumu yoyote na inafaa pia kwa matumizi ya binadamu, lakini kikubwa zaidi ina uwezo wa kupambana na kuua virusi vya aina mbalimbali pamoja pia na kansa na magonjwa mengine kama vile uvimbe, na wanasema hii dawa ina viwango vile ambavyo WHO ama shirika la afya duniani inavihitaji.
Habari yetu ya dawa ya corona ambaye ni Biocaro, tuliwaambia tunaipeleka kufanyiwa vipimo kule NIMR. Cha kumshukuru Mungu, vipimo vimerudi na imeonekana inafaa. Kwa hiyo hii inatuhalalishia kwamba watu sasa hawatakufa tena. Na wakati inaendelea, labda na kila msingi, kama kuna mtu ana hali yoyote ile, ana uhakika akinywa hatadhurika. Lakini yangu nimeona turudi tueleze kwamba hii dawa yetu imeonekana. Kwa nikaona ngoja twende tukaipime, alafu badala ya kukaa huko chini, sisi tunaweza kuwa sana Madagascar tu, kwa sababu kitendo cha kuweza kuponya saratani, kutibu saratani, virusi na uvimbe katika mwili, mimi nadhani ni dawa kubwa sana. Kwa hiyo nia yangu kubwa mimi au furaha nilionayo ni kwamba dawa ina uhakika haiwezi kuua mtu, na ukiinywa usipopona corona unasema tu jamani, sijapona. Alafu kama ni hela yako watu wakurudishie, lakini mimi nimefuatilia mpaka hapa nilipofika, na ndio maana unaniona sijavaa barakoa, ile kukosa hewa si nini. Lakini nasisitiza, wewe mtu ambaye hujanywa dawa yoyote, una uhakika, vaa barakoa. Ya, vaa barakoa. Na kwa kuwa mimi nasimamia hiyo, nina uhakika watu watapona. Kama Madagascar imepata dawa, why not Tanzania? Miti ndo ile ile. Sasa kinachotakiwa ni ule ujenzi. Sasa niwaombe wa Tanzania waiamini na nia. Nimewambia hii dawa hii, mtu kununua hii ni kama kuharibu, kama wako watu 10. Hii dawa inaweza kunywa watu 10, si ndio nani? Kwa hiyo sasa nimewaambia watafute parking mpya ambayo itakuwa ni rahisi kila mtu kununua. Yaani nimewaambia isizidi dawa, yani wa parking such mtu 40,000, 45 kulingana na chupa na nini na dawa, ili kusudi kila mtu aweze kununua. Hii 80 una assume, na nadhani nia yao familia nzima inywe. Sasa kabla hatujaenda kwenye family, kuna mtu sasa yuko chini anaumwa na ana uwezo wa 80. Kwa hiyo bora waitenge kosti zao waziangalie, waitenge, afu hakikishe kwamba inauzwa 40, 45. Lakini ikishafika 50, Watanzania wetu wengi wanaweza kushindwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kile nilichokitamani, maombi yangu ya kumwomba Mungu, Mungu amenijibu. Kwa hiyo nataka niambie Tanzania hii dawa tayari tumeipima. Lakini pia barakoa zetu tayari ziko na rangi tatu, tayari zimethibitishwa. Wakati ule ilikuwa TDMA ilikuwa haijatuletea majibu. Kwa hiyo ziko aina rangi tatu. Wewe ambaye na hii barakoa 700 Ndio kosti yao, yani imewa cost kuitengeneza hii shilingi 700. Kwa hiyo kwenye kiwanda watauza 800, 750 kama unachukua kuanzia 10,000, 800 kama unachukua 1000. Kuanzia 1000. Kwa hiyo nadhani hata kama bado inatugharimu hela ndogo. Ila mimi kama kiongozi na nikiamini kabisa kwamba hiki kitu ni hatari, naomba tuendelee kuchukua tahadhari. Lakini mimi ninachojaribu kusema, tunawe mikono ni muhimu kabisa. Vaa maski kama unatembea barabarani. Na kuna confusion imetokea, mimi nadhani hiyo tutaiachia serikali. Lakini mimi nikawa nawaza mtu ana kinga yoyote, ana dawa yoyote, hajanywa kitu chochote. Tena kuna watu wanachanganya watu kwamba watu wasivae barakoa. Mimi sijaelewa, lakini niombe watu tuvae. Mimi nikajiuliza wale wamama wa Kiislamu ambao wanavaaga hizo zinaitwaje hizo? Mbona miaka yote wanaishi na hamna mtu anaongea? Kwa hiyo mimi kunawa mikono ni lazima. Kusanitize mikono yako ni muhimu. Iwe utamaduni wetu na kuendelea. Na huu ugonjwa upo, lakini nachomshukuru Mungu niseme mimi hapa nina hospitali iliyokuwa ina wagonjwa ambao walikuwa wanakuja kwenye hospitali yetu. Sisi hospitali yetu leo hivi tunaongea kuna watu watano tu. Watu watano tu. Na hakuna aliye na oxygen, hakuna aliye na nini, wote wanasubiria kuondoka. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais aliyetujenga kwamba tubaki kama tulivyo. Tumejenga immunity hali ya juu, tumekuwa mashujaa, kila mtu anatamani azaliwe Tanzania. Kwa hiyo barakoa hapa ipo, PPE ipo na vimeshapewa vibali. Kwa hiyo nyie manesi, madaktari na vifaa vizuri mnaweza kutumia na vikawasaidia. Tuna viwanda, hivi viwanda hapa sasa hivi na viwanda viwili vya madawa na kimoja kiko Bagamoyo. Wakati tutaleta dawa za nje. Mimi sasa hivi nakunywa hata Panadol, tunakunywa dawa zetu, lakini mwingine anasema nataka Panadol ya Uingereza. Si content ni zile zile. Maana dawa yote ikisha kama hapa imepimwa kwenye viwango vya U, imeandikwa hapa. Ina maana dawa yoyote inayotengenezwa Tanzania ina kiwango kile kile, ila kampuni tofauti. Na ndio maana nasema kama kuna wengine wanaotengeneza, sio kubana watu. Watu watengeneze tu. Kama ukinywa antibiotic unakuta hii ya Ujerumani, ya nchi gani, ya state gani, ziko tu antibiotic nyingi. Na ukiandikiwa na kwamba hii ni jamii pamoja naye. Kwa hiyo hatuwezi kusema kumonopolize kwamba kwa kuwa ni huyu, lakini bado nasisitiza kwa sababu hata wao hawawezi kutosheleza taifa hili peke yao. Kwa hiyo watu watengeneze, watu wakipatikana, watu watiwe moyo waendelee kutengeneza. Kitu cha msingi kwa ina sumu, tutaanzia hapa kwetu, tutakwenda kuongea na RMO na tutamuonyesha certificate, aruhusu watu wanywe. Kikubwa kilikuwa ni kibali na kuelewa madam sasa hii dawa ina uwezo huo. Kama mimi nimejitolea na naendelea kujitolea. Hao ni vijana wadogo, wanaweza kuwa na neema, lakini mambo haya naweza kuwa. Lakini kuanzia kesho tunaanzia hapa hapa kwa RMO kwamba dawa hii ni mli hapa, tuwape watu dawa.
Kwa majina yangu naitwa Rafael Mbakizaki, ambaye ni miongoni mwa watu watatu ambao tumeweza kutengeneza hichi kitu ambayo ni dawa ya corona, kiboko ya corona, inaitwa Baikalo. Hii ni dawa ambayo ni kinga alafu ni tiba. Na kama tulivyokuwa tumekwisha kusema hapo awali kwamba tulikuwa tumepeleka kwa mkemia mkuu ili iweze kufanyiwa uchunguzi. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu majibu yameweza kutoka kama mheshimiwa alivyokwisha kusema Mama Assumpta Mshama kwamba majibu yametoka kutoka kwa mkemia mkuu yakithibitisha kwamba imekidhi viwango vya WHO, ambapo mkemia alivyoitazama baada ya kufanya uchunguzi wake akagundua kwamba ndani kuna uwezekano au ina nguvu Ya kuweza kutibu magonjwa yote ya virus pamoja na kansa, tezi, vitu vinavyochubuka chubuka kwenye mikono, ina uwezo wa kuzuia hivyo vitu. Lakini pia hii ni kinga. Kwa hiyo ni chanjo kwa pamoja naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwasihi Watanzania wote kwa ujumla kwamba dawa ya Baykalo inapatikana Kibaha, chini ya kiongozi wetu Mama Assumpta Mshami.